Wasionijua, mimi ni Fatma Dewji, mkurugenzi wa masoko METL Group na mlezi wa Simba Queens. Tumekusanyika hapa kwa baraka za Mwenyezi Mungu na tunamshukuru kwa kutubariki na pumzi yake. Nawashukuru media zote kwa support yenu, mpo nasi katika kila hatua, asante sana. Shukrani nyingine ziende kwa brand influencers wetu ambao ni Millard Ayo, Idris Sultan na JAYMOND walio hapa meza kuu kwa kukubali kutenga muda kwenye ratiba zao ili kushirikiana nasi kwenye kampeni hii. Pia nawashukuru uongozi na wafanyakazi wa METL Group, Boxer Tanzania na Bajaj Tanzania kwa huduma wanazotoa kwa jamii kupitia bidhaa zetu pendwa, huku wakiwa na lengo la kumfikia kila Mtanzania na kuhakikisha mahitaji yake yamefikiwa. METL Group, Boxer Tanzania na Bajaj Tanzania wametuleta hapa leo kupitia kampeni yetu ya Safari Iendelee. Kampeni hii ina lengo la kubadilisha safari ya maisha ya kila Mtanzania kupitia bidhaa ya pikipiki aina ya Bajaj Boxer na three-wheeler aina ya Bajaj RE. Kupitia Safari Iendelee, kila mwezi Mtanzania moja atabahatika kupata pikipiki mpya aina ya Boxer bure. Utaratibu utakaotumika kupata washindi hawa ambao watakuwa maboss wapya mjini utawekwa wazi kwenye Instagram pages za METL Group pamoja na Boxer Tanzania. Hivyo kaeni karibu na kurasa zetu kwa taarifa zaidi ya namna ya kushiriki kwenye challenge hii itakayogusa maisha yako. Pia katika juhudi zetu za kumwezesha mwanamke wa Tanzania, tuna wawakilishi wa timu ya mpira ya Simba Queens. Wapo pamoja nasi kwa kuwa tuna jambo lao.
Habari za saizi. Mkubwa, shikamoo mzee. Simba Queen. Bwana, mambo vipi huko? Safi eh? Bwana, kwanza shukrani sana kwa maelezo mazuri. Kwa hiyo kuna point nilikuwa nimezisahau, umenikumbusha.
Mm. Pamoja sana.
Ndugu zangu hapa wamezungumzia pikipiki aina ya Boxer pamoja na bajaji. Labda niwaelekeze story fupi tu. Bwana, mimi ukizungumzia pikipiki, yani ile pikipiki mnaosikia pikipiki pikipiki, mimi ndio pikipiki mwenyewe sasa. Yaani mimi pikipiki nazijua mpaka nazijua tena. Yaani kama nilisoma nayo pikipiki hivi, nimesoma nayo mti form 2B. Sasa mimi pikipiki kama nilisoma nayo form 2B hivi. Naijua hivyo, naijua sana. Mimi tangu nipo mdogo, baba yangu usafiri wake wa kwanza kununua ulikuwa ni baskeli, wa pili pikipiki. Kanunua pikipiki bana. Kumbe alikuwa hajui kuendesha, afu mimi sijui kama yeye hajui kuendesha. Kwa hiyo kanunua pikipiki pale, mimi najua baba mtaalamu. Nashangaa jioni jioni ananiambia, "Hem, twende mara moja hapo juu." Nikapandisha pikipiki nikampandisha. Nilikuwa mdogo, sijui tena watoto wa Uswahilini nilikuwa najua kuendesha pikipiki nini nini kila kitu. Kwa hiyo akawa anajua mimi mtundu hivyo. Nikampandisha tukaendaenda mpaka mapolini polini fulani, nashangaa ananiambia, "Unaweza kunielekeza kidogo kuendesha?" Baba, mbona unaona pikipiki hujui kuendesha? Kwa baba kanunua pikipiki, nimeelekeza baba namna ya kuendesha pikipiki. Nilikuwa mdogo sana, nikaenda shule na O level, nilipomaliza O level nikarudi tena nyumbani nikaikuta tena ile pikipiki. Kwa form 4 fulani hiyo nazungumzia. Pikipiki ambayo nimeendesha baba nikiwa la saa 6 sio la 7. Kwa hiyo nimekuta pale pikipiki, baba alikuwa tayari kashanunua usafiri mwingine. Kwa hiyo pikipiki ikawa nyumbani. Na kama mnavyojua, maisha ni magumu ndugu zangu. Baada ya kumaliza shule pale nikaanza kuendesha ile pikipiki. BODABODA fulani hivi, si unajua? Aha, nimeendesha ile pikipiki nikawa natumia hata kuwapeleka wadogo zangu shule. Yaani pikipiki wazazi walikuwa wanajua huyu pikipiki anatumia kwa ajili ya kupeleka wadogo zangu shule. Kwa hiyo nikipeleka wadogo zangu shule, mimi kuna biashara zangu zingine ambazo nazifanya ambazo zinaitwa BODABODA. Kwa hiyo naijua pikipiki. Yaani kindakindaki yani. Ubora wa pikipiki najua, najua pikipiki hii na kuna mafuta hii ya hili. Najua ubora wa pikipiki ya Boxer. Yaani najua sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekupa hiyo story fupi ili ujue kitu ambacho nakiongea hapa nakimaanisha. Nadhani hata kwenye clip zangu, clip kadhaa ambazo mmeziona ni naendesha endesha sana pikipiki, nazijua sana. Kwa hii campaign ndugu zangu sio ya kuiacha. Yaani kabisa. Maana ni msaada mkubwa sana kwenye familia pale. Najua kuna familia ambazo kuna watoto wanabidi waende shule, wanasoma mbali, kuachana tu na masuala ya tatizo la usafiri.
Kuongeza kipato pia. Maana ndugu zangu maisha magumu bana. Sio mimi nachekesha hapa ndugu zangu, hela. Hela hamna ndugu zangu. Kwa hiyo hii ni msaada mkubwa sana, ni fursa kubwa sana yani kwa sisi vijana, fursa kwa yoyote yule. Boxer mpya bure jamani. Mimi nadhani hapo ipo moja yangu, sio? Tuongee baadaye, tuongee baadaye.
Kwanza sisi Tanzania ni miongoni mwa nchi 70 zilizopendwa na kupendelewa na bajaji. Katika nchi hizo 70 sisi ni miongoni mwa watu ambao tunafaidi hizi products. Na mimi mwenyewe binafsi kusema ukweli wa moyoni kabisa, na baadhi ya maripota wangu ambao wanatumia pikipiki, na hizo pikipiki ni pikipiki za Boxer pia. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya uimara wake, wote tunajua. Na ni pikipiki ambayo hata ukienda service mara moja hauhitaji tena kupigia na simu au kusave namba ya fundi kwa umakini, unarudi kila siku, hapana. Kwa hiyo niwapongeze sana MATL, wamefanya kazi kubwa sana, na uzuri ni kwamba hizi pikipiki zimesambaa Tanzania nzima, na pia nimependa jinsi ambavyo wamewekeza nguvu kubwa zaidi katika kuwainua Watanzania. Tumezoea kitu kimoja, kuna mstari unasema wanaoishi chini ya $1, na uhakika wote tunaojua huo. Ni kiwango cha kipato, ni kiwango cha kuonesha namna gani watu wanapata na namna gani watu wanakosa. Lakini uwepo wa hizi Boxer na bajaji umeongeza nguvu, na sasa hivi hatutakiwi tena kuzungumzia chini ya $1, tunatakiwa tuzungumzie juu ya $1. Kwa hiyo naomba tuwapigie sana MATL makofi, wanastahili sana, kwa sababu unajua kuna vitu vingi kikawaida ukiviangalia vinaweza vikawa vinakwamisha watu kwenye maisha. Wakati mwingine unaweza kukuta ubovu wa barabara somehow, mtu ataingia service mara nyingi, itabidi atoke hela mara nyingi, hesabu yake itapungua kwa sababu inabidi arudi kwa fundi mara nyingi. Lakini ukiwa na kitu imara ambacho iwe ni lami, iwe ni barabara mbovu, chenyewe kinapasua, inamaanisha kinakupa wewe nafasi ya kusave zaidi. Na pia umemsikia brother amezungumza vizuri sana. Kwa mfano hata Boxer yenyewe mimi nafurahi kwa sababu kwa mfano ripota wangu mimi naweza nikampiga full tank na nikasahau kabisa. Umeona? Kama pikipiki inakimbia kilomita 60, lita moja kilomita 60, utapiga hela ngapi hapo? Utasave kiasi gani cha pesa? Kwa hiyo yale maumivu ya wengine wanalalamika kwamba bana pikipiki kilomita 20 lita moja, kilomita 30, imagine hizi zimekuwa double, zimekuwa mbali zaidi. Unaenda Bagamoyo na kurudi, huo ni umbali almost karibu Moshi Arusha, unatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kwa lita moja ya mafuta. So ni kitu kizuri sana.
Habari zenu jamani. Nilipenda speech ya kaka pale, alianza ukiwa na bajaji bwana hauwezi kujuta. Kuna mtu alianza na pisi tatu, sasa hivi ana container. Nikaona vijana wenzangu wameelewa sana. Kwa hiyo pisi tatu alikuwa anamaanisha za bajaji jamani. Hakukazia hapo, kwa hiyo naombeni muanzie hapo. Ilikuwa anamaanisha pisi tatu za bajaji au pisi tatu za boxer. Sio kwamba ukiwa na boxer hautajuta, unaanza na pisi tatu sasa hivi una container. Hakuna kwenye Uislamu inasema jamani oeni container. Mwisho ni wake wanne. Mimi kama balozi wa Uber, hii ni fursa nzuri sana kwangu kiukweli. Kwenye kazi kama hizi mimi nikitwaga mara nyingi mwanzoni nakuaga nimekuja na langu, ingawaje partnership zangu zinakuaga zina manufaa yake, lakini na mimi nakuwa nimekuja na la kwangu. And the good thing ni kwamba mimi ni msemaji mzuri wa wananchi. Hata uanzaji wangu mimi katika umaarufu huu ulitegemea kura zenu pia kuweza kunifikisha hapa, hata kama mlikuwa mnanipigia kura nikiwa bafuni, lakini tumefika. Na nadhani ni wajibu wangu mimi kama Mtanzania ambaye nina sauti kuweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wengi. Na wengi wao kusema ukweli ndio kina sisi. Unawahi sehemu, of course lazima utumie boxer.
Na najua wanaume wanakazaga sana kusema bodaboda wangu bana, hamna, mimi siwezi kusema na bodaboda wangu. Kila mwanaume ana bodaboda yake na kila mwanamke ana bodaboda yake. Na saa nyingine mna bodaboda wenu. Kwa hiyo ni yale yale, kuna saa mnaweza mkagombana, mnamgombania bodaboda. Kwa hiyo kwenye hili swala lazima tuweze kuelewa kwamba kizuri tayari kinajiuza. Umeshaona? Hamna mtu ambaye atasema eti na mgari wangu. Hapana, na bodaboda wangu. Na tukiingia kwenye bodaboda, of course Boxer is the best place ya kuweza kuangalia hili swala. Na ni kitu ambacho hata sisi wenyewe kuna saa hata ukija kufuatwa pale na bodaboda ukiangalia mwenyewe unasema hii kweli angalau hata ninakoenda wanaweza wasinichukulie poa. Kuna nyingine ikipanda wewe mwenyewe barabara nzima, kwa kweli kuna bodaboda inakuweka karibu sana na Mungu kwa jinsi ilivyo tu yenyewe ukiangalia, yani ni unasali mpaka unafika unakokwenda. Kwa hiyo hatusemi kwamba Boxer hazitakuweka karibu na Mungu, lakini utakuwa unamshukuru tu Mungu, utakuwa sio unamuomba, na unakuwa unamshukuru kwa usafiri mzuri, na kushukuru kwa hili, na kushukuru kwa kunipa uhai, na kushukuru. Lakini ukipanda mabodaboda mengine ambayo sio Boxer, Mungu nakuomba uweze kunifikisha huko nakwenda salama, na nikifika naweza nikaangalia hata siku nyingine niweze kumpigia bodaboda nimuulize unaendesha nini ili na yani sala yako inabadilika kulingana na usafiri unaotumia. Kwa hiyo it's very important pia jamani kwenye kuangalia usafiri kama huu ambao mnakuwa mnautumia nyinyi kama nyinyi. Hata ukiwa kwenye bodaboda yako umepanda pale unaona kabisa hii sio, unamshauri, mnakuwa mnaongea ongea kila safari, unamshauri, unamueleza, najua mnaongea atasikia mawili matatu kwa sababu kutokana na upepo, lakini hakikisha sauti yako inakuwa kubwa kuliko upepo. Kwa hiyo katika masuala kama hayo pia naomba pia niweke ombi langu mbele pia. Na hapa nakuwa naongea na mabosi zangu wote kina Fatma pamoja na mabosi zangu pia wa kampuni elekezi ambayo nimeitaja hapo awali na ya Uber, kwamba naombeni hii partnership iwe ni moja kati ya sehemu kubwa kama itaweza kukutanisha watu wengi sana. Kuna wengine wanafanyia kazi watu wengine na wanatamani wao kuweza kujiendeleza wao wenyewe binafsi. Kama ikiwezekana tukakutanishwa wakaweza kukaa pale, na mimi nikapata percent itakuwa vyema sana, na najua itaweza kuwaelekeza vizuri na Watanzania wote kwa ujumla. Singependa kutumia nafasi kubwa sana kuongea mengi kwa sababu katika endorsements mimi nakuwaga kama waziri. Unajua hamnaga waziri ambao unaulizwa umesomea nini hadi tukupe wizara. Kila waziri unashangaa amepachikwa, leo kaekwa kwenye maji, kesho kaekwa kwenye nini. Wewe jamaa unajua nini kuhusu maji? Mbona kama ulisomea mambo ya sanaa? Yaani kwa hiyo mimi kwenye endorsement ndo kama mawaziri. Ukishaniweka najifunzia hapo hapo, tunaenda mbele. Kwa hiyo njaa zinaleta elimu. Kwa hiyo naombea na nyinyi njaa ili muweze kupata elimu kwenye usafiri bora ambao unawafaa, ambao ni bajaji pamoja na Boxer. Mbali na hayo, naombeni muweze kukaa karibu na hizo peji za bajaji pamoja na Boxer ili muweze kujishindia. Kwa hiyo siku nyingine ambako kama wanaume mnalalamika sana, bwana wewe unawezaje ukawa na bodaboda yako? Basi wewe ukipata hiyo kwako, wewe ndio utakuwa bodaboda wa mpenzi wako. Hautatuma tena nauli. Ni hayo tu. Asante.